Jamani, huyo ni Wema tu, hakuna mwingine sasa wa kugonga hodi ngongo ngongo. Wema. Nani kweli yale yale. Haya, unataka nini milangoni sasa hivi? Ukimaliza kufuturu ukae ukatulia ngongo ngongo milangoni, unataka nini?
Yaani kwa hiyo mimi peke yangu ndo nina makelele.
Ndio unagonga milango sasa hizi, ni nani alikuja kugonga mlango? Sijui unataka nini? Haya, ongea haraka.
Mimi nataka hela ya mafuta. Nikanunue mafuta nipike daku mapema na mimi nipumzike.
Wema. Chenji yangu iko wapi? Si una chenji yangu ulobaki nayo wewe?
Sasa ile yenyewe ilikuwa tu 800. 500 nikaongezea sukari kipindi tunafuturu pale, imebaki 300, yani hapa na 300 tu.
Kumekucha mwezi huu tena ni ajali ya hela. Jamani, tuoneane huruma mambo mengine. Hii hapa shilingi 1000. Kanunue mafuta ya kula ya 500 tu. Chenji yangu niletee. Na lingine, ukimaliza kupika madaku yenu, mchezo wa kukaa pale kucheza makarata yenu, piga kelele. Staki. Watu wameweza kufuturu wanataka wapumzike. Makelele staki. Punguzeni kelele zenu, watu wanataka kupumzika mapema, sipendi. Tuelewane hivyo. Na niletee chenji yangu sasa hivi.
Abubakari karudi huko.
Mimi sijamuona.
Sasa kaenda wapi huyu mtoto na si kawaida yake?
Mimi mwenyewe nilitaka nikuulize maana sijamuona leo kwenye kufutari.
Na si kawaida yake. Yaani mtoto ananichanganya mimi.
Ila mimi nenda dukani. Kama nitamuona huko kwa marafiki zake, nitamwambia kama unamtafuta.
Yaani ananichanganya yani hapa. Haya sawa. Ehe, ulikuwa wapi wewe mpaka saa hizi?
Hebu tusalimiane kwa salamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum.
Salamu aleikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maliza hiyo salamu. Ulikuwa wapi mpaka saa hizi? Hivi unajua kabisa hujui hali yangu ikoje?
Nisamee mama.
Haya, ulikuwa wapi?
Tulikuwa msikitini leo, walikopo baada ya kumaliza swala magharibi walituambia wanafuturisha.
Kwanza tupa hicho kijiti. Unaongeaje na mimi kuna kijiti? Umeshindwa hata kutuma message kuniambia mama nina hiki na hiki, ila hali unajua kabisa kwamba mimi nina shida gani. Unajua matatizo yangu na unapokuwa haupo unajua nini kinatokea. Umeniacha mimi naenda kuzurura huko kutafuta wewe kama mwehu.
Samahani sana mama.
Sitaki hiyo kitu ijirudie.
Sawa mama.
Nimekuwekea futari ndani. Kama utafuturu haya, kama hutofuturu hewala. Onyo. Sitaki nikuone kwenye karata. Yaani hata nisisikie kwa bahati mbaya huko kwenye karata. Ikigonga saa 2 msikitini. Ikigonga saa 2 msikitini na tarawih uswali.
Msikitini.
Yaani urejee hapa baada ya tarawih imekwisha na uswali, nipo huko.
Sawa. Sawa mama, nakuahidi.
Nenda huko. Nazidi kunitia na hiyo tu mtaani. Ni uripoti msikitini.
Sawa mama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali?
Bihai.
Haya, wewe leo ulikuwepo wapi?
Leo tulikopo baada ya kumaliza kuswali swala ya magharibi tuliamua tufuturu pale pale msikitini.
Na kwa nini usitoe taarifa? Mama yako amesumbuka kote kwa wakina Mama Mudi kukutafuta wewe. Ukiwa na jambo kama hilo inabidi unatoa taarifa.
Sawa mama.
Sawa, na umeshaona naye mamako?
Mama nimeona naye lakini nimemwambia, nimemwelekeza, nashukuru Mungu amenielewa.
Sawa, hali ya mamako naijua.
Kwa hiyo linapotokea shida yoyote huko hutowahi kufutari na wenzio, inabidi unatoa taarifa mapema. Umenisikia? Na lingine, leo mikarata yenu mkicheza pale sitaki makelele. Kiukweli leo hatuko sawa kabisa vichwa vyetu. Umenisikia?
Sawa, lakini pia hata mimi naona kama vile leo kwenye karata sitakuwepo kwa sababu nimemwahidi mama nitakwenda tarawih.
Sawa, kama hutakuwepo sawa.
Ah, sawa.
Haya, mimi naenda kutia uzo.
Basi sawa, ngoja na mimi nijiandae.
Wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Ulikuwa wapi?
Da, wema weacha tu. Leo bwana, baada ya kumaliza kuswali pale tukapata futari pale pale, tukafuturu msikitini.
Hivi unajua umemuhaiza mamako, unajua kuhaha?
Hilo nilijua tu kwa sababu unajua mamangu ananipenda sana. Sasa nilijua tu lazima atahangaika, lakini nashukuru nimemuelewesha kanielewa.
Haya, tuachane na hayo kwanza. Kwa hiyo leo vipi?
Usiniambie karata.
Sasa ile tena unafikiri?
Lakini mimi sitaki leo kuwa muongo. Afu sitaki nimuongopee mama kwa sababu mama nimeshamwahidi kwamba mimi nitaenda kuswali tarawih. Kwa nisipoenda tena mimi ni muongo na hatutoelewana. Lakini unaonaje na wewe twende tarawih?
Namalizia tu kupika daku, tutakutana.
Sawa, fanya hivyo, jitahidi uje. Sawa.
Sheikh Abubakar. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Nashukuru Mungu kama unavyoona.
Shehe wangu, leo nimekuja mapema. Na kusema ukweli game ya leo nimeikamia kweli kweli. Sasa wewe utamshika Nasra, mimi nitacheza na Wema. Kwanza huyu Wema yupo?
Wema yupo ndani. Lakini shehe wangu leo bwana, mimi nilimwahidi mama kuwa nitakwenda tarawih. Na sipendi hata kidogo kumkera mama yangu.
Kuhusu tarawih, tarawih utaenda. Sasa we tandika mkeka hapo kwanza. Tusuguane. Mambo yakae vizuri.
Ni kweli, lakini muda unawezekana ukawa umeenda na mama akinikuta hapa nyumbani utakuwa msalamu na unamjua mama yangu.
Nafahamu, we tandika mkeka kwanza.
Naona leo mpya mpya hizo.
Mpya kabisa shehe wangu.
Unanishawishi hivi kidogo.
Kuhusu tarawih tutakwenda shehe wangu.
Tarawih tutakwenda. Lakini tusikose kwenda, tunaidiana hapa. Hatukosi kwenda.
Hatuwezi kushindwa kwenda tarawih.
Muda ule ukiendaenda kidogo, tukienda mara moja mara mbili, muda umeshaisha, tunarudi nyumbani. Basi vizuri. Tondoke.
Wema. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Hai, vipi? Swali nimemkuta.
Hapana, hajafika.
Ina maana leo tucheze karata?
Yaani leo hata kama tungecheza. Huyu Abubakari mwenyewe nimemwambia habari ya karata. Ananiambia sijui kamwahidi mamake anaenda tarawih leo. Sijui vipi, yani mambo kibao. Hadi mimi mwenyewe muda ya kucheza karata imeniisha.
Ah, shoga yangu. Yaani mimi nimetoka nyumbani kwetu, nimeaga naenda kusali tarawih, nimekuja hapa. Ni heri mngeniambia tu mapema. Haya, nafanyaje mimi?
Yaani achana nayo bwana. Hamna shida kwa sababu wao wamekataa na wewe umeshafika. Hakuna kilichoharibika. Mimi kuna mtu nitampigia simu kwa tutakuwa hao watatu. Leo tutakuwa tucheze wawili wawili. Tutacheza kila mtu kivyake vyake.
Yaani hilo ndo la maana. Haya.
Poa basi karibu.
Haya, asante.
Haya.
Asante.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mpigie.
Haya, ngoja kwanza nimpigie. Apokee. Apokee, labda nimpigie tena.
Apokee bado. Ah, jamani.
Hapokei.
Najua huyu atakuwa Swedi tu ndo kamshauri Abubakar.
Wewe Nasra, hebu kwanza acha kumtafutia dhambi mtoto wa watu.
Ah, Zambi. Mimi nasema ukweli. Wewe unamjua yule? Mimi namjua A to Z yule. Ha. Yaani huyu.
Mimi niliongea na Abubakar leo, sawa? Na wala hajasema kwamba sijui Swedi sijui nini ndio kamshawishi kitu chochote. Yeye kaniambia kwamba alimwahidi mama yake ataenda naye kuswali tarawih, ndio maana akakataa kucheza karata.
Ah, na umeamini. Umeamini kabisa maneno ya huyu. Huyo ni muongo, ni muongo. Yaani najua vizuri sana. Tukiwa tunacheza karata, hakifungwa tu ana panic. Ana panic, yeye ni mtu wa kwanza kugombana na watu. Kwa hiyo kaona sisi tunamfunga na ndio maana akafanya hiyo fitna hiyo, nakwambia. Yeye ni yeye. Kama hutaki kuniamini shoga yangu, sawa. Lakini ukweli ndio huo. Huyo jamaa huyo.
Hebu kwanza subiri, subiri nakuja.
Na haya, lakini ndio hivyo. Ni yeye shoga yangu, ni yeye. Ah.
Nakuja, subiri.
Nimekusikia. Ujue Nasra, labda nikuulize kitu. Ni lini ulishawahi kunisikia mimi namzuia Abubakar kucheza karata? Sio ni lini ulishawahi kunisikia mimi namzuia Abubakar kucheza karata? Na mimi niseme labda namshukuru Mungu kanionyesha mbaya wangu. Na kwa nini wewe unanizungumza mimi kwa mabaya? Kwa nini Nasra mimi unanizungumza kwa mabaya? Ni wapi ambapo mimi nilikukosea labda?
Samahani.
Ujue mimi nakuona kama Messi, lakini Messi wewe ni wa kuvuruga mipango ya watu.
Hapana, mimi sikusema kwa mabaya.
Ulikuwa unatania? Mimi nimekusikia kwa masikio yangu, sikuambiwa na mtu. Kwa masikio yangu unaniteta, unanimaliza.
Sikuwa na maana hiyo.
Maana yako ilikuwa ni ipi? Maana yako wewe ilikuwa ni ipi?
Swedi, wewe ujisikie mwenyewe. Una makelele, umekuja saa ngapi kwanza?
Mtu anapokosea ambiwe ukweli.
Shusha, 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 shusha sauti. Kwanza, mama kasema leo hataki kelele, kichwa kinamuuma. Tena kihusu kelele zenyewe zinahusu karata. Hataki kabisa. Haya, wewe kitu gani kinakutoa jasho unaongea na mtoto wa kike namna hiyo, makelele nini?
Nilikuwa natania tu halafu, si ndio hivyo?
Yeye hajaniambia mimi kwa ubaya. Kwa hiyo jamani, tumemaliza. Hapa kinachofuata sasa hivi kucheza karata. Na kwa sababu mtu nilokuwa nampigia hajapokea simu, tutacheza mmoja mmoja tu.
Kwani wewe umempigia nani?
Jamani, kwani wewe kinachokutoa kwenu kuja kwetu sikucheza karata?
Nafahamu mamangu ni kucheza.
Sasa mpaka ninawapigia simu wewe wajue unataka nini.
Kwa sababu unayempigia simu wewe akija hapa tunakuwa watano.
Umekula nini leo kwenu? Sisi hapa tupo hao watatu. Na ninayempigia simu angekuja, tungekuwa hao wanne. Ina maana tungecheza karata wawili wawili.
Unajua mimi nakwambia kitu nachokimaanisha. Abubakari yuko ndani. Kwa hiyo kama Abubakari yuko ndani tayari tuko wanne. Na huyo angekuja angekuwa watano.
Una data. Yaani wewe una data. Abubakari nimeongea naye mimi mwenyewe kaniambia anaenda tarawih na kwa sababu amemwahidi mama yake. Kwa hiyo Abubakar hayupo na mimi ndo naishi naye humu ndani. Wewe kwa nini unang'ang'ania?
Sasa mimi nakuthibitishia kwamba nimetoka kuongea na Abubakari sasa hivi. Na nimemuonyesha karata, nimekuja nazo hizi hapa. Karata hizi hapa. Hizi hapa nimetoka kumuonyesha. Basi kale.
Unajua jinsi wewe si ulisema uende msikitini leo. Haya, kitu gani?
Achana nayo.
Hayo ameshapita. Vipi? Tunacheza tucheze?
Ah ah, tunacheza. Karata tu zipo pale pale. Lakini wewe ulikataa, ulisema uchezi.
Kalete karata tucheze mchezo.
Ameshakiri mama, amekwambia anacheza. Kashakwambia anacheza.
Abubakari, unamjua mama yake?
Na kingine Abubakari, tunaishi kwenye makubaliano yetu. Wewe leo unashika Nasra, mimi nitacheza na Wema.
Hayo makubaliano nje, chukua huo mchele uweke hapo, alafu kimya kimya. Yaani leo karata za leo ni kimya kimya.
Haina tatizo mama, hilo limekwisha. Mwendo wa kukamwana.
Nilikuwa namuulizia mwanangu Swedi hajafika huko?
Swedi kama nilimsikia leo alikuwepo, kuna muda nilimsikia na Wema wanapiga piga kelele hapa.
Nilijua tu. Yaani Swedi unajua amebadilika. Unaenda msikitini unarudi na unawakuta wako wanacheza karata. Yaani ni karata na yeye na karata. Hadi Wema nimemwambia. Nikamwambia sitaki nikuone nyumbani kwangu. Kwa sababu yaani nyuma kule wanakaa kwenye kibaraza kule. Ni makarata, makelele. Yaani nimechoka, unajua nimechoka.
Jamani.
Maana.
Yaani mimi leo ninavyokuambia, ili swala la karata nimelikemea hapa leo. Sasa sijui hata inakuwaje watoto wasiosikia namna hii.
Sawa.
Ona pole.
Asante.
Yaani mtoto ni mjinga huyu. Tena ni mpumbavu. Wema. We Wema. Hebu njoo hapa haraka, mpumbavu mkubwa wewe. Muone anakotokea kule, hata haya hana uso wake. Huu mchele usiwadaku. Saizi umekaa kule nje unafanya nini mtoto wa Kiislamu kama wewe? Msokumbuka hata kwenda kuswali. Ni mavazi tu mnayoyavaa eh? Na Swedi yuko wapi? Usinionyeshe mikono, nijibu kwa mdomo wako. Una mdomo wewe?
Swedi sijui.
Hujui hujakuwa na nje kule unapiga na kelele wewe? Hadi mama yake anakuja anamtafuta Swedi. Sasa hizi karata hizi kuanzia leo nyumbani kwangu ni marufuku. Na upumbavu wako unaacha kukaa jikoni unacheza kule na Swedi. Nitakupiga Wema. Tena nitakupiga. Sasa naingia ndani, natoka nikukute pale. Nikiingia nikitoka pale, nikiingia nikitoka pale. Ole wako nisikukute. Nitakupiga pumbavu wewe. Haya pale. Nitoke nisikukute, utanitambua.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, karibu.
Haya, asante. Nasa haipo.
Nasra. Ajaja, kwani kakwambia kuja kwetu?
Nimepita kule kwa mama yake Swedi nikamuuliza, Nasra akaniambia hajafika. Kwa hiyo nilijua labda atakuwepo huku.
Kwetu. Ajaja.
Yaani sijamuona toka nilivyoonana naye sokoni mchana, sijamuona tena.
Sawa. Yaani sasa atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu alipomaliza kufuturu tu kaamka, hakuondoa vyombo, hakuosha vyombo. Yaani mpaka muda huu sijamuona tena. Akili yangu, mawazo yangu yote nilijua atakuwepo kwako, kwa sababu wewe ndio rafiki yake mkubwa.
Kweli mama, lakini sijamuona yani. Nasla. Mimi mwenyewe nimemaliza tu kufutari hapa, mama kaniambia nipike daku, ndo hili unanikuta. Sijaonana naye kwa kweli. Labda kama nikimaliza kupika nikitoka nje, nikionana naye nimwambie unamtafuta.
Basi sawa, maana mimi nilijua labda atakuwa yupo huko anacheza karata, kumbe hayupo. Sawa. Haya, asante.
Karibu mama.
Haya.
Haya.
Yaani wewe mtoto ni mbea wewe. Hivi wewe umbea umeutoa wapi? Sijawahi kuona. Yaani ni muongo, ni mnafiki, ni mbea. Mama watu ule unamuongopea mtu mzima wema wewe. Mwezi yote huu mwanangu. Wewe Nasla hujui alipo wewe?
Sasa mama, mimi hapo nimeogopa nini?
Wewe Nasla alipo upajui? Umjui Nasla alipo wewe? Aniongopee na mimi. Nasla hujamuona leo wewe? Mwanangu, huu mwezi mtukufu muogope. Bora muwe mnakula mchana kuliko mnaongeza idadi ya futari afu hamfungi. Mnafiki mkubwa wewe. Tena huo ni umbea, siipendi tabia hiyo. Na kuanzia leo Nasla hapa sitaki nimuone nyumbani kwangu. Umenisikia? Na nikimwona Nasla utanitambua. Na huo mchele hapo umekaa kama pambo muda wote toka saa hizo. Hebu uchague haraka upike. Nikiingia ndani nikitoka mchele niukute jikoni. Umenisikia Wema? Nitakupiga. Wewe uendi mpaka upigwe. Sasa nitakupiga. Shauri yako.
Nimekusikia. Ujue Nasla, labda nikuulize kitu. Ni lini ulishawahi kunisikia mimi namzuia Abubakari kucheza karata? Sio ni lini ulishawahi kunisikia mimi namzuia Abubakari kucheza karata? Na mimi niseme labda namshukuru Mungu kanionyesha mbaya wangu. Na kwa nini wewe unanizungumza mimi kwa mabaya? Kwa nini Nasla mimi unanizungumza kwa mabaya? Ni wapi ambapo mimi nilikukosea labda?
Samahani.
Ujue mimi nakuona kama Messi, lakini Messi wewe ni wa kuvuruga mipango ya watu.
Hapana, mimi sikusema kwa mabaya.
Ulikuwa unatania? Mimi nimekusikia kwa masikio yangu, sikuambiwa na mtu. Kwa masikio yangu unaniteta, unanimaliza.
Sikuwa na maana hiyo.
Maana yako ilikuwa ni ipi? Maana yako wewe ilikuwa ni ipi?
Jamani, Swedi. Wewe ujisikie mwenyewe. Una makelele, umekuja saa ngapi kwanza?
Mtu anapokosea ambiwe ukweli.
Shusha, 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 shusha sauti. Kwanza mama akasema leo hataki kelele, kichwa kinamuuma. Tena ikihusu kelele zenye zinahusu karata. Hataki kabisa. Haya, wewe kitu gani kinakutoa jasho unaongea na mtoto wa kike namna hiyo makelele?
Nilikuwa natania tu halafu, si ndio hivyo?
Yeah, hajaniambia mimi kwa ubaya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mpigie.
Haya, ngoja kwanza nimpigie. Apokee. Apokee, labda nimpigie tena.
Apokee. Ah, jamani.
Apokee.
Najua huyu atakuwa Swedi tu ndo kamshauri Abubakar.
Wewe Nasla. Hebu kwanza acha kumtafutia dhambi mtoto wa watu.
Ah, Zambi. Mimi nasema ukweli. Wewe unamjua yule? Mimi namjua A to Z yule. Ha. Yaani huyu.
Mimi niliongea na Abubakar leo. Sawa. Na wala hajasema kwamba sijui Swedi sijui nini ndio kamshawishi kitu chochote. Yeye kaniambia kwamba alimwahidi mama yake ataenda naye kuswali tarawih, ndio maana akakataa kucheza karata.
Ah, na umeamini? Umeamini kabisa maneno ya huyu? Huyo ni muongo, ni muongo. Yaani najua vizuri sana. Tukiwa tunacheza karata, hakifungwa tu ana panic. Ana panic, yeye ni mtu wa kwanza kugombana na watu. Kwa hiyo kaona sisi tunamfunga na ndio maana akafanya hiyo fitna hiyo. Nakwambia yeye ni yeye. Kama hutaki kuniamini shoga yangu, sawa. Lakini ukweli ndio huo. Huyo jamaa huyo.
Hebu kwanza subiri. Subiri nakuja.
Haya, lakini ndio hivyo. Ni yeye shoga yangu, ni yeye. Ah.
Nakuja, subiri.
Asalamu alaykum. Poa. Vipi leo mchangi karata?
We. Yaani hapo acha habari za karata, achana nazo. Sawa.
Kuna nini mbona sikuelewi?
Unauliza kwa nini? Asije akakusikia.
Wewe nawe wakina
Unaona huyu? Toka saa 12 nimepigiwa nipike daku mpaka sasa hivi sijapika. Hivi nimeambiwa nisitoe mguu wangu hapa kwenda nje wala kurudisha ndani. Kwa hiyo
sana wewe kwa nini hujapika?
unauliza nini sasa tena? Mimi nilikuwa natafuta majeshi. Majeshi yangu si unajua nilikuwa nayapanga hivi. Najua tukikaa pale kwenye ile sekta fulani. Sasa kaja kuharibu.
Sana wewe kwa nini hujapika?
Hapo nyuma. Yupo, subiri atoke sasa. Twende pamoja. Unanchuza.
Na mama kweli.
Unanchuza, unanchuza. Nenda huko.
Wema, kweli? Yaani sisi umetusubirisha kule nje, wewe umekaa tu hapa huna habari.
Cha kwanza, shusha sauti yako. Yaani sauti shusha. Mamako katoka hapa sasa hivi. Mama yako katoka hapa sasa hivi. Hivyo basi cha kukushauri, naomba uende nyumbani kwenu na usinitaje. Yaani usitaje kama ulikuwa nyumbani kwenu.
Kuna nini?
Kuna nini? Hivi unaweza kuna nini? Mimi nakwambia fanya uende kabla mama hajakukuta, maana mama yako kaja hapa na mimi ndio nishadanganya. Nenda bwana, mama asikukute. Mbona unapenda mabaraa wewe?
Ndo nishamkuta. Nishamkuta. Kumbe mnafanya vitu vya makusudi eh? Watoto wa Mbeya nyinyi, watoto wa nafiki nyinyi, watoto waongo nyinyi.
Sijui hizi tabia mmezilisi wapi? Mbona sisi wazazi wenu hatuna tabia za kishenzi kama nyinyi? Uongo huo mmeulisi wapi? Nasla, ulikuwepo wapi mamako anakutafuta? Haya na hata haya. Nasla, mtoto wa kike we mwanangu. Uongo haukufaini. Kuzurura bila sababu hakufai, hakusaidii. Kufunga mfungi, tunajua tu mfungi. Kwa uongo mnauongopa nyinyi mnafunga nini? Bora mnywe maji mchana tukujueni mnakula kuliko kutuongopea. Kwa tabia zako Nasla, nyumbani kwangu nakuwa sikutaki.
Mama.
Sitaki kusikia mama, sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako. Uongo tu mnauongea hapo ushajidhihirisha nyinyi ni waongo.
Hapana.
Hamna nini mwanangu, ambea nyinyi. Sasa naomba pita hapa, ondoka. Nyumbani kwangu sikutaki, pita ondoka. Hakuna mama, hakuna nini. Pita hapa, ondoka kwenu. Changamka ninavyoongea, ondoka. Haya, changamka, nenda kwenu. Muone msichana mzima kukaa kutoka kuolewa saizi anazurura na mitaa. Sasa yule tayari, bado huyo mjinga mwenzio mwingine. Niangalie hivyo hivyo, mwenzio yule tayari, bado huyo mwingine namsubiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Huyu mwenzio Abubakari yupo?
Abubakar.
Sasa mimi naongea na nani? Au naongea kuhusu nini? Au nimemtaja nani hapa? Sasa Abubakar.
Abubakar? Sijui.
Kwa kifupi, jana mmeniuzi. Tena mmeniuzi vya kutosha. Jana mmenibuguzi kweli kweli kwa hii michezo yenu ya kijingajinga, michezo ya kifirauni, michezo walikuwa wanacheza mafirauni zamani. Mnacheza karata. Jana ninasoma minyuradi zangu, ninashindwa kusikia vizuri, ninashindwa kuongea na Mungu wangu kwa sababu ya ujinga wenu. Karata, karata, karata kitu gani? Michezo gani ya kijingajinga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu?
Yaani unajua nini baba eh? Huyu ni Abubakar na Swedi. Wale wanashindwa tu kuelewa.
Kwenda wewe mnafiki mkubwa wewe. Kwani mimi sikusikii sauti yako? Kisauti chako cha kike nilikuwa sikisikii mimi. Michezo gani ya kucheza hii? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui michezo ya bao, michezo yote kishetani ya nini mwezi kama huu? Huu ni mwezi wa Allah, mwezi wa kumcha Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qurani tukufu. Mtakiwa msome nyuradi, mswali witri, tarawei, mshinde misikitini, kutwa mfanye ibada. Nyinyi mnacheza michezo ya kijinga jinga. Haya ndo malezi tunakupeni. Nyinyi watoto mmetoka katika mifupa yetu ya Kiislamu. Fuateni tamaduni za Kiislamu. Mnaiga vitu vya kijinga jinga kama vile. Nyumba mnaikosesha baraka. Mnatutia kisirani, riziki zetu ziwe ngumu. Nani kasema? Nani kasema mambo kama haya ya kijinga jinga? Watu mmekaa watoto wa kike na wa kiume eti mnaoana. Mnaoana nini? Lana bukra. Shwain wahid.
Wema, Wema wewe. Hivi mtoto mbona usikii? Kila mtu kila saa Wema, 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 Wema. Mbona wewe usikii? Wema huyu Wema gani wewe? Watu wanashindwa kulala, wanashindwa kupumzika kwa ajili yenu na kelele zenu Wema. Mi tabia hiyo siipendi. Na sijui umemlisi nani tabia hiyo Wema. Jina umepewa zuri mwanangu, lakini tabia zako mbona chafu? Wewe Wema, Wema wa aina gani wewe? We mtoto. Na hiyo mikarata yenu ndio inayokutia wazimu. Hizo karata hizo. Hey, nitazionyesha. Na nakupa nusu saa kile chakula kile kimepaliliwa. Yaani nakupa nusu saa kile chakula kimeiva. Jizungushe tu hivyo hivyo, jizungurushe tu, lakini nusu saa chakula kile kimeiva. Unanielewa? Unanisikia? Maana wewe masikio yako usikii. Sasa endelea usisikie.
Haya ni nini leo ukanifanya gengeni kaonekana chizi na kadhaa na kuita Wema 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 Wema. Haya kulikoni? Naonekana kama mwehu.
Mimi.
Wewe ulikuwa na mtoto mdogo leo mdogo mdogo umebeba na mfuko wako wa blue. Ina maana hujanisikia Wema?
Ah, ndio mimi shoga yangu. Labda tu nilikuwa sijakusikia. Sasa naanzaje kukuchunia kwani mimi nawe tuna ugomvi?
Hata mwenzangu hata utabirikaji.
Ah, sijakusikia tu mawazo. Unajua msikia babala nimetingwa, yaani labda nilikuwa nimetingwa. Karibu.
Asante. Naona unaandaa dako.
Eh, ndio tunaenda dako mpenzi. Karibu.
Haya, Abubakar yupo.
Yaani shoga yangu shusha sauti. Babake karudi yupo kule ndani. Kwa kama unamtaka Abubakar, nenda kule tunapocheza karata kwenye mto.
Haya, shoga yangu bye.
Binti yangu Shufaa, wewe na wenzio ni wanangu. Nyinyi ni watoto wa marehemu mdogo wangu. Dhamana yote ya kukuozesheni, kukuongozeni katika hii dunia ni mimi. Lakini hizi tabia za mama yenu, tabia za kunywa pombe, kuwa mlevi, tabia hizi amezianza lini mama yenu? Au anakuonesheni nini, anakufundisheni nini katika huu ulimwengu huu au katika Uislamu wetu? Lakini mwenendo mzima wa mama yenu sipendezani nao hata kidogo. Tabia za mama yenu hazinipendezi, hazinipendezi. Sio nipendezi mimi, hazimpendezi hata Mwenyezi Mungu.
Yaani baba, mimi nimeshaongea na mama, nimeshasema kaka Abdalla wameshagombana kila siku. Swala lake mama hili la kulewa na kunywa pombe kwa sababu anatutia aibu.
Kwa nini anywe pombe? Anakuongozeni nini? Mtarithi nini nyinyi vizazi vijana?
Yaani baba, mimi nimeshaongea sana mpaka kuna wakati nashindwa kuongea kwa sababu naona nitaharibu saumu yangu ndani ya mchana wa Ramadhani.
Hayo tuyaache. Sasa yule mwanamume anaoishi pale naye washafunga ndoa, washafanya nusura yote kwa Mwenyezi Mungu,
Hapana baba.
wanaishi tu kama mbwa.
Ndio.
Sasa mwambie mama yako, mwambie mama yako, baba mkubwa ana kikao na wewe. Nafikiri umenielewa.
Yaani baba, bora hata wewe umeliona hilo, Manake mtaani tunafedheheka, mimi na kaka Abdalla tunafedheheka sana kutokana na tabia ya mama, hususan yeye na huyo mwanaume wake. Aibu baba, hakuna pa kuziweka hizi sura.
Maana kila wakiambiwa Mwenyezi Mungu katuambia wala takrabu zina, tusikurubie wala kuikaribia. Bado anafanya uchafu tu, uchafu katika hii dunia hii. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa mwanangu. Naomba urithi mali, usirithi tabia. Nafikiri umenielewa.
Mume wangu, naomba sema na mtoto wako.
Naam.
Mimi kanichosha. Kwa kweli ameniudhi kupita kiasi kwa sababu jana kwanza hii tabia yake ya kucheza karata. Hiyo tabia ndio inayonikera na ndio ilonifanya nimelala na kinyongo. Kwa sababu jana nimetoka kumsema amalize kula aende msikitini. Na nikamuonya sitaki nikukute kwenye karata. Lakini cha ajabu mimi nimetangulia msikitini nikatarajia atafika. Narudi na mkuta anaendelea kucheza karata na msikitini hajenda. Sasa sijui mtoto wako ananitafuta nini kwa sababu mimi amenifika hapa. Sihitaji tena kuongea, nahisi mimi na yeye sasa tunafikisha tutaenda mbali sasa. Sasa naomba nirudi kwako kama baba, na sidhani kama anaweza kukushinda wewe baba kwa umri ule alionao. Kwa hiyo sema na mwanao, mimi nimechoka. Sasa kama bado vile ataanza kukushinda, mimi sijui tunaenda wapi.
Karata yenyewe fika ni ushetani. Ndio maana hata picha zimewekwa za kishetani shetani.
Wewe unakukuendea sasa wewe ni kubaya. Nimetoka kukuonya jana alafu ukarudia jambo hilo hilo. Kama kukukunja, mbona nilisha kukunja ungali mbichi wewe? Ha? Naona sasa umekauka, si ndio? Sasa nitakuvunja. Si ndio? Nilisha kukunja, sasa nitakuvunja kwa sababu usikii. Hivi hizo karata yani mimi hata kwanza hata sitaki kukuona kwenye macho yangu, yani nasikia kichefuchefu vibaya. Nimetoka kusema na baba yako, sitorudia kusema. Unakoenda kubaya na unanitafuta kubaya. Sitorudia kusema. Nisingemwambia nimwambie nani?
Wewe Abubakari, njoo. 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 Hebu changanya miguu yako, njoo mara moja hapa. Njoo mara moja hapa. Hivi uko timamu wewe? Uko sawa? Na unajua unachokifanya wewe? Nakuuliza wewe, unajua unachokifanya? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi hii michezo ya kishenzi shenzi ya karata sitaki kuisikia. Sitaki kuisikia michezo ya kifirauni. Wewe hujui karata ile ni michezo haramu kabisa. Hata ile michoro ndani ya karata ni michoro, ni picha za mashetani. Kwa nini unataka kututia pressure? Kwa nini unataka kumtia pressure mama yako? Kuanzia sasa hivi nasema sitaki tena kuisikia michezo ya kishenzi hapa. Toka. Haya, toka hapa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante, kwema.
Kwema tu za huko.
Au kwa kwema? Haya shoga yangu. Nasikia jana mmetimuliwa wenyewe.
Yaani jana. Mama haliongea shuti, nasikia aibu. Nani?
Bwana nyie mmezidi. Mnapiga kelele hivi hamjisikiaje? Yaani
Unafikiri sisi? Yaani haya mambo yote anasababisha Swedi. Yaani yeye akiolewa tu kwenye karata, yaani anapiga makelele, maugomvi, yaani ni mtata, yaani yeye yote anafanya hayo mambo kuwa mazito, sio sisi unafikiria?
Hivi wewe unafikiri kuolewa kuzuri hasa kwa mwanaume kwenye karata? Nani anakubali?
Mwenzangu ndio hivyo.
Ila tuache, sio tabia nzuri.
Haki ya Mungu mwenzangu. Yaani nataka kujitahidi niache, lakini ule mchezo ulishaingia kwenye damu unajua eh? Unaaga unajikuta unakwambia unaaga huko unaenda kwenye tala wewe unakuja kucheza karata. Ndio hivyo, mchezo mbaya tushaingia huo. Mungu atunusuru.
Mimi langu ni kwa hiyo maana nikasema hili nikishinda nalo litakuwa hata sio jema. Kwa heri.
Ah, jamani.
Baadaye.
Haya.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu ambavyo nyinyi mnakanganya kabisa kabisa nyinyi. Katika vitu ambavyo nimeweza kugundua nyinyi katika funga yenu kuna ulakini. Hakuna mnachofanya.
Ah, we. Mimi nafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuja kuniambia kwamba funga zetu sisi zina walakini.
Mbuko.
Walakini kivipi?
Mbuko. Nisikilize.
Ah?
Kinachofanya nyinyi mbatilishe funga yenu na kutwanga maji kwenye kinu ni mambo haya mawili.
Mambo gani haya?
Unisikiliza sasa. Jambo la kwanza, nyinyi ni kusema uongo. Walio wengi ambao wanafunga kabisa kabisa wanasema uongo. Hilo ni kosa la kwanza. Mbuko. Na kosa la pili kabisa kabisa ni kucheza karata. Na sio kucheza karata tu, mnacheza karata na wanawake. Wanawake Mwenyezi Mungu amewajalia maumbo. Walikuta litoto lina umbo, utafikiri linatoka Kuala Lumpur, Malaysia, kumbe linatoka Kigoma.
Ah, ujue ndugu yangu, kusema ukweli, nimekuelewa sehemu moja tu. Hapo kwenye karata kucheza watu wawili wenye jinsia tofauti. Panapopatikana mwanamke na mwanaume, panaweza pakatokea sitofahamu. Hapo nimekuelewa.
Mbuko, hujaribu funga.
Na hapo napo pa kuangalia mara mbili mbili.
Mbuko, hapo ni lazima funga yako utakuwa umeibatilisha. Kwa hiyo kama umeweza kugundua mambo hayo, mimi sina cha kuzungumza tena hapo. Mambo ni mawili: kusema uongo na kucheza karata. Alafu ukizingatia katika mchezo wa karata, kati ya wanaume na wanawake ni jinsia mbili
Tofauti.
Mbuko.
Hapo umenena.
Unalikuta lijitu linacheza karata, nipatie mavi, nipatie shupaza, alafu linaangalia wezele.
Awe.
Ujaribu funga yako ya imani kabisa kabisa, utakuwa umepata uelewa mkubwa kwa nili vichwa lako lililojaa makamasi. Mbuko.
Na mimi niseme kwamba nashukuru kufahamiana na wewe. Ujue mwanzo nilikuwa nakuona kama hamnazo. Nikawa najua dishi limeyumba. Channel hazishiki, kumbe baba channel zipo.
Mimi nimeshamaliza kukupa ujumbe, umeelewa hujaelewa shauri zako. Mbuko. Usicheze karata na watoto wa kike, wana maumbo. Mbuko. Unajifanya unafunga.
Kumbe muda mwingine machizi wana akili. Huyu mjomba kanifungua. Ah.
Hata mama, mimi kosa langu nini?
Wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo. Kwa sababu wote hao wanakufuata wewe. Hebu mtizame. Hivi unajifunza kitu gani pale? Yaani mmeacha kufanya ibada, mmegeuza karata kuwa ibada yenu. Unakusanya vijana watu hapo wanaacha, mwanangu anaacha kwenda madrasa, anaacha kwenda msikitini, anafikiria karata. Naomba nikuonye.
Kwanza wewe ni binti ambaye unatakiwa ujifunze mambo ambayo yatakusaidia mbeleni. Ndio nyinyi mnaolewa, siku mbili mmerudishwa, mnaanza kulaumu wazazi wenu. Kumbe umejaza ujinga toka mwanzo. Unaacha kufanya vitu karata, hiyo michezo ya kihuni. Wewe michezo hiyo inakusaidia nini? Unataka ukacheze barabarani? Sasa nakuonya, sitaki kuliona ili grupu hapa. Ama la, mzazi wako atanifikiria vibaya. Sitaki kuliona hili grupu. Fanyeni mambo ambayo yatawasaidia. Fanya ibada. Huu ni mwezi mtukufu, mnatakiwa mfanye, mjikite kwenye ibada kwa ajili ya kutengeneza akhera yenu. Ni nafasi pekee ya kujiondolea madhambi. Lakini mmekalia ujinga, ujinga, ujinga ndio mmeukalia. Muangalie sura yake ilivyomparama huyu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Hivi wewe unafunga?
Kufunga tunafunga mamangu.
Naomba hizo karata. Naomba hizo karata. Kwa hiyo hii ndio ibada yenu, si ndivyo? Hii ndio ibada yenu.
Sasa mama, kweli sisi tunaweza tukafanya ibada kwenye kusujudia karata kweli mamangu?
Kwa sababu mkiamka, mkilala, swala tano iko hapa, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, baradhuli mkubwa shetani wewe. Naomba usimfundishe huo ushetani mwanangu na uishie hapo hapo.
Sasa mamangu, matusi yanatoka wapi tena?
Tena usinikate, bado sijamaliza kuongea. Tena ukome kunikata nikiongea. Huna nafasi ya kuongea mbele yangu. Ushanisikia? Wanasema akili ni nywele. Sasa hayo umefuga mpaka mandevu hayo, nikajua una akili zilizopitiliza. Kumbe wewe umefuga mabrashi hayo, si ndivyo?
Na mamangu mimi umeniona wapi mimi niko na nani?
Kwa hiyo mmeacha kufanya ibada na kufanya yale yanayotaka Mwenyezi Mungu, umeamua kumfata huyu hapa, si ndivyo? Sasa naomba usinifundishie mwanangu ushetani. Twaelewana? Usinifundishie mwanangu ubaradhuli. Ushetani na ubaradhuli baki nao mwenyewe. Kwa mwanangu toka. Nitakuja kukufanya kitu hakuna wewe. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hujui mwanangu mimi nimemtoa wapi? Hujui nina uchungu gani naye? Mwanangu mimi namfundisha mambo mema, wewe unamfundisha ushetani. Si ndivyo? Mwanangu anashindwa kwenda msikitini, anashindwa kufanya yale mimi kufuata ninayoyataka, anafuata unayoyataka wewe. Jiangalie. Na ole wako ni kuone na mwanangu. Ole wako ni kuone na mwanangu, na naenda zitia moto. Na naenda zitia moto hizi. Kanunulie kingine. Babu. Tena usije ukanifuatilia tena kabisa. Na nikikuona na mwanangu, nakata miguu yako. Yaani nakata miguu yako. Utakacho kufanya mzazi wako mimi atanitafuta mimi.
Lakini mama.
Koma, funga domo lako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Huyu mwenzio Abubakari yupo?
Abubakar.
Sasa mimi naongea na nani?
Au naongea kuhusu nini? Au nimemtaja nani? Kwa sababu Abubakar.
Abubakar sijui.
Kwa kifupi, jana mmeniuzi. Tena mmeniuzi vya kutosha. Jana mmenibuguzi kweli kweli kwa hii michezo yenu ya kijingajinga, michezo ya kifirauni, michezo walikuwa wanacheza mafirauni zamani. Mnacheza karata. Jana ninasoma minyuradi zangu, ninashindwa kusikia vizuri, ninashindwa kuongea na Mungu wangu kwa sababu ya ujinga wenu. Karata, karata, karata kitu gani? Michezo gani ya kijingajinga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu?
Yaani unajua nini baba eh? Huyu ni Abubakar na Swedi, wale wanashindwa tu kuelewa.
Kwenda wewe mnafiki mkubwa wewe. Kwani mimi sikusikii sauti yako? Kisauti chako cha kike nilikuwa sikisikii mimi. Michezo gani ya kucheza hii? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui michezo ya bao, michezo yote kishetani ya nini mwezi kama huu? Huu ni mwezi wa Allah, mwezi wa kumcha Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qurani tukufu. Mtakiwa msome nyuradi, mswali witri, tarawei, mshinde misikitini, kutwa mfanye ibada. Nyinyi mnacheza michezo ya kijinga jinga. Haya ndo malezi tunakupeni. Nyinyi watoto mmetoka katika mifupa yetu ya Kiislamu. Fuateni tamaduni za Kiislamu. Mnaiga vitu vya kijinga jinga kama vile. Nyumba mnaikosesha baraka. Mnatutia kisirani, riziki zetu ziwe ngumu. Nani kasema? Nani kasema mambo kama haya ya kijinga jinga? Watu mmekaa watoto wa kike na wa kiume eti mnaoana. Mnaoana nini? Lana bukra. Shwain wahid.
Halo. Salamu alaikum. Yaani mimi nimekupigia simu hapa tu nikwambie. Kuanzia leo ninavyoongea hapa sasa hivi, naomba usije nyumbani na tusiongelee habari ya karata. Yaani habari ya karata iwe imeishia jana, maanake mamangu kaongea maneno ambayo mimi mwenyewe naona tu atakuja kugombana na mamangu kwa sababu ya karata. Yaani bora hata tungekuwa tunasemwa wote. Kila anayekuja ananisema mimi. Kila anayekuja ananisema mimi kuhusu karata. Wakati karata tunacheza wote. Mimi ndo nimekwambia. Yaani kuanzia leo hakuna karata, hakuna kitu chochote. Na wewe nyumbani kwetu usije. Mimi nikiwa na shida nitakufuata mwenyewe. Elewa tu hivyo, yani kwamba karata hamna, karata zimekufa. Kama na Swedi mkitaka kucheza karata mchezee huko kwenu. Nitakuja mwenyewe nikiwa na shida na wewe nitakuja mwenyewe, usije nyumbani. Maana utakwazana na mama. Si unaona hivyo kutimua juzi.